Wanayafanya katika maeneo hayo. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri. Tuanze katika masuala yanayofungamana na siasa, ambapo viongozi wa jamii ya Wakuria wamekashifu vikali walichokitaja kama matukio ya kusikitisha yaliyopelekea mkazi mmoja kumrushia kiatu Rais William Ruto wakati wa hotuba yake katika uwanja wa Kehancha, Kuria Magharibi, kaunti ya Migori. Huku wakilaani kisa hicho, viongozi wakiongozwa na naibu gavana wa Migori Gimunta Mahiri na katibu Joseph Motari, viongozi hao sasa wanataka DCI asiache lolote. Pia wameomba msamaha kwa Rais Ruto wakitaja tukio hilo kuwa la pekee na halifai kuhusishwa na jamii nzima ya Wakuria. Sasa wanamwomba Rais Ruto kutoachilia eneo hilo katika ajenda zake na ziara zake za maendeleo, huku wakibaki na majuto.
Kijana mwenye alirusha zile kiatu na hiyo mawe, tumeachia vitengo vya usalama wanasikia ya kwamba wameshikwa tayari, wako katika mikono ya usalama ili watuambie what was the intention. Wakuria ni watu ambao wanapenda rais wao sana, na nyinyi nyote mnajua kwamba Kuria sisi tunajua rais ni mmoja wetu, na hiyo imekuwa an isolated incident ya watu ambao pengine walisanyana mahali wakafanya kitendo kama hiki. Viongozi kwa jumla tumesema hiyo ni kitendo cha unyama and we must condemn it with the strongest terms possible.
Na hakuna mtu yoyote wa jamii ya Kikuria wenye tunajua alipanga kufanyia rais hivyo. Isichukuliwe kwamba ni jamii ya Mkuria ilirushia kiatu mheshimiwa rais wakati amekuja hapa.
Tulishtuka sana kama wamama kwa sababu hatukuwa tuna expect kitu kama hicho. Tunampenda rais. Kitu tunataka kusema kama wamama wa Wakuria ni tunalaani tendo ambalo lilifanyika jana, na tunaomba kuwa viongozi wenye wamesimamia ma DCI na wote kitengo cha serikali cha sheria kichukuliwe na tujue kiini haswa, lengo haswa ambalo lilifanyika jana lilitoka wapi.
Na wakazi wa kijiji cha Muna, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, walifunga barabara ya Limuru kuelekea Kiambu mjini.